Naitwa Geoffrey Mkinga, meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam. Kama mnavyokumbuka, kuanzia mwezi Oktoba mkoa wetu wa Dar es Salaam ulikuwa unakabiliwa na mvua za El Nino, mvua ambazo si za kawaida ambazo zimenyesha kati ya hiyo Oktoba hadi leo, ambazo zimechanganyika na mvua zetu za vuli, kiasi kwamba ardhi imejaa maji na kupelekea barabara zetu nyingi kuathirika, hususan madaraja. Kwa kipindi hiki cha mvua barabara nyingi zinapokuwa zimeharibika zaidi na tunaona kwamba usalama ni mdogo, basi huwa tunaweka vibao kwamba watu wasipite ama pita kwa tahadhari, njia ni nyembamba. Kwa hiyo tunaomba watumiaji wa barabara wazingatie hizo alama, kwa maana kwamba tunafahamu hali ilivyo kwenye daraja mpaka kufikia kuamua hayo maamuzi. Kwa mfano daraja la Msumi Madare kwa sasa hivi halipitiki kabisa na tumelifunga. Sasa kumekuwa na majaribio ya watu kutaka kupita kwa ngazi, kupita kwa magogo. Ni majaribio ambayo ni hatarishi. Daraja la Msumi tutakwenda na kujenga kivuko cha watembea kwa miguu. Itawasaidia wao kuvuka. Kile tutakuwa tumeelekeza pale watu kutembea, ila wasijaribu kutumia njia hizi nyingine za kupanga miti au mawe kujaribu kupita, kwani ni hatari, kwa sababu mvua inaweza kanyesha kwa wakati wote ama zile kingo zikaanguka. Kwa sababu nilivyosema awali, kingo zetu zote zimejaa maji kiasi kwamba sio imara tena. Udongo ukipita maji hauwi imara. Na ndio maana huwa tunaongezea matabaka mengine ya changalawe, baadaye siarala na baadaye lami ili kuongezea uimara na maji yasipite. Lakini kwa sasa maji yameshafika kwenye udongo wote, na tuta lote la udongo limejaa maji. Sio imara tena. Kwa hiyo kuanzia maeneo yote ya maingilio ya madaraja sio salama kwao. Kwa vile tulivyowazuia waone kwamba wanazingatia yale maelekezo ambayo tumewapa kupitia zile alama za barabarani.